Subscribe, like na comment.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. ونقرأ في الدعاء: وبك أستعين فيما يقترن به النجاح والإنجاح. ونقرأ: حسبي الله الذي لا إله إلا هو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Binti katika moja ya nchi za Waislamu aliposwa na familia yake ikakubali ile posa, lakini binti yule akaolewa baada ya kuposwa mwaka mmoja ulipopita. Lakini kwa bahati mbaya sana familia ya yule binti haikudadisi kwa ndani yule bwana aliyeposa anatoka katika familia gani, ina sifa gani, hawakudadisi yote haya. Baada tu ya yule binti kuolewa na kujuana na jirani ya ile nyumba ya familia ya mume wake, basi mara nyingi sana akikutana na wakina mama na wanawake huwa wanampa tahadhari: angalia sana, mkwe wako huyu si mtu mzuri. Hakuna aliyekuwa akimwambia si mtu mzuri katika jambo gani. Kwa hivyo akawa akipata tahadhari za huku na kule za ndugu, jamaa na majirani. Kipindi kifupi sana baada ya kuolewa akaanza kuona kwa nini jamaa walikuwa wakimtahadharisha na mkwewe. Mumewe akiondoka na watu ndani ya familia wakiwa wameondoka katika shughuli zao, mkwe yuko na yeye anabaki nyumbani akiandaa vyakula na mahitajio mengine kama kufanya usafi ndani. Mzee yule mkwe akawa akimchokoza yule binti, akimsimulia mambo ambayo mtu mwenye haya hawezi kusimulia mambo ya sampuli hiyo. Akawa akimweleza mume wake. Lakini bwana yule alikuwa ni mtu ambaye anaogopwa si tu na familia yake, hata jirani, mtu jeuri. Ikavuka hatua ya kusimulia mambo machafu, akafikia mahala sasa kunyoosha mkono wake kumwelekea yule binti. Binti akaona ni makubwa zaidi, akawa akimsimulia mume wake, lakini alipoona kwamba mume hafanyi chochote, akasimulia vile vile familia yake. Familia ikimwambia subiri tu, Mungu atamuongoa, ataacha mambo hayo. Ikafikia mahala mzee yule kavuka hatua ya kunyoosha mkono, bali kaenda hasa kutaka kufanya uasherati na mkwe wake.
bali alifikia kutenda. Binti yule kila akirudi nyumbani kuwaambia ile hali ilivyokuwa. Taban, maelezo ya binti ni kwamba hakusimulia mpaka kile kitendo cha mwisho, lakini alionyesha yote haya ambayo ni utangulizi wa kufikia lile tendo. Maneno ya familia yake yalikuwa ni haya: vumilia, asa Mwenyezi Mungu akamuongoa. Watu watasemaje umeolewa juzi tu wewe? Kuolewa na kuachika kwa muda mfupi, watu watatuonaje, watasemaje? Binti yule akirejeshwa kwa mumewe, mpaka ikafikia mahala binti mwenyewe akaamua kukimbia nyumba ya mume na kukimbia kwao. Sasa kwa yeyote anayefuatilia darasa zetu hizi anaelewa maana ya kisa hiki. Na nukta muhimu ni ile ya kwamba watu watatuonaje, watasemaje, ni juzi tu umeolewa, kuachika ni aibu, jamii itatizama vipi hilo? Hilo ndilo linalotuhusu katika darasa zetu, na haya ndiyo yale tunayoyazungumza ya watu, namna ambavyo wanashikilia mafanikio na faraja ya wengine. Ikiwa faraja yako, ile happiness, saada na mafanikio yako yako mikononi mwa watu wengine, hatima ni kwamba hutofikia mafanikio wala hutopata faraja. Madhali jambo lile si sahihi, haitizami kwamba watu wataonaje, watasemaje. Ni kosa kubwa kuiweka faraja yako na mafanikio yako katika mikono ya wengine. Jana tulizungumza mengi kuhusu nukta hizo, na leo insha Allah tunaendelea kuanzia pale tulipokomea. Tulikomea katika kueleza kukubali mabadiliko, kuyapokea, kuamini yanawezekana. Tulitoa mfano wa kisa. Kuyapokea, kuyakubali, tulitoa kisa cha soksi ya Kalasinga, na tumesema kwamba tabia ya masomo haya yanahitajia masimulizi mengi na ushiriki wa pande ya pili, yani msikilizaji. Mzee mwenye kiwanda cha viatu alimtuma mtoto wake kwenda nchi fulani kuangalia uwezekano wa kufungua mlango wa soko la vile viatu vyao. Lakini siku chache baada ya kuondoka kijana wake, akamtuma kijana wa pili bila yule wa kwanza kujua, kwenda katika nchi ile ile kuangalia. Kijana wa kwanza aliporudi kwa baba yake, alimwambia, huko achana nako kabisa, wala tusiingie uwanja huo, tusiingize bidhaa zetu, kwa sababu nimekuta watu wote hakuna hata mmoja anavaa kiatu. Kwa hivyo biashara ya viatu haina maana kule. Baada ya siku kadhaa akarejea kijana wa pili. Taarifa za kijana wa pili alimwambia baba yake, tena mzee, tusichelewe, tuwahi, hakuna mtu ambaye amewahi kuuza viatu kule, jamaa wote wanatembea bila viatu. Nadhani tunaona tofauti baina ya wawili hawa katika kufikiria kwao. Yule wa kwanza anafikiria zile fikra na mawazo duni tulizozungumza, kwa hivyo hakuiona fursa yeye. Alichokiona ni kwamba madhali hawavai viatu, hakuna biashara ya viatu. Lakini huyu wa pili ambaye mawazo yake ni chanya, mawazo mazuri, yeye alipoona mabwana wale hawavai viatu aliona ni fursa ya kuwauzia viatu. Maisha yote yako hivyo. Yule mkeo ambaye wewe unaona tu yale mabaya yake, mizozo ndani ya nyumba haiwezi kukoma.
Lakini ukishatizama kwamba anakufulia, anakutayarishia chakula, anakuhudumia hiki, na pia ukihamaki anakuambia baba nani samahani, lakini pengine mkosa ni wewe. Ukifikiria yale mema yake, Mungu anasema katika Qur'ani, wala tansaul fadla bainakum, hata ikifikia mkaachana msisahau wema mliotendeana baina yenu. Hili ndio tatizo la wengi katika sisi, kuona kila jambo katika engo ambayo ni mbaya. Watoto walimshtakia baba yao, tena mmoja akilia. Vingi katika visa hivi tunasimulia ni vya kweli. Mmoja akilia akimwambia tukio lililotokea jana yake usiku, kwamba tumekaa jana na maanti zetu, yani shangazi zangu, wakawa wakizungumza maneno haya. Yapi? Wakikuzungumza wewe kaka yao vibaya. Kufikia mahala mwingine akisema si afe tu tugawane hizi mali, mwingine akisema bora aondoke tu huyu, hana maslahi na sisi. Mwingine anazungumza akisema na akiondoka tunagawana. Lile likawaliza watoto, mmoja akasimulia akiwa analia, lakini mzazi akacheka akamwambia, sema alhamdulillah. Unaonaje kwamba wasingesimulia wakanyamaza? Usingeyajua haya. Kwa hivyo ungeondoka bila precaution yoyote wewe mzazi. Kwa hivyo wakati ambapo wewe unaona kwamba ni jambo baya, ilitakiwa uone kwamba ni fursa nzuri ya Mwenyezi Mungu kuwatamkisha. Hii ina maana kwamba mzazi muhusika sasa ana nafasi ya kuchukua precaution yoyote ile juu ya tatizo hilo ambalo lingewasibu watoto wake. Kwa hivyo ukiendelea kuomboleza na kulia kwa sababu wamesema vile, badala ya kuona fursa ya wao kutoa vilivyokuwa katika mioyo yao, na unaweza kuamini Mungu kavitoa kwa maslahi yako, pale ni mahali pa kusema alhamdulillah na kuishi nao vizuri na kujiandaa ukiondoka watoto wako wasidhurike nao. Hivi ndivyo ambavyo mtu mwenye positive mind anayatathmini mambo. Mmoja katika wazee wangu marehemu na mmoja katika rafiki zangu vile vile walikuwa na tabia ya kwamba anapomwazima mtu senti kisha bwana yule asirejeshe akatoweka, 50,000 kachukua jamaa kaamua halipi. Anasema alhamdulillah, kaniuzia tabia yake kwa 50,000. Kwa maana ya kwamba ile 50,000 ilikuwa ni gharama ya kumjua yukoje. Badala ya kuona kwamba ni jambo baya zaidi, lichukulie kwamba ulitoa gharama ya kumjua mtu ili usianguke katika tatizo kubwa zaidi na yeye. Kwa hivyo siku zote wewe utakuwa unayachukulia mambo kwa taswira nzuri na wala hutoyatizama kwa mtazamo mbaya, bali unaziona fursa katika kila tatizo. Sasa mazungumzo yatakayoendelea ni kwa nini mtu anakuwa na mawazo mabaya, fikra mbaya kwa mtazamo wa Kiislamu. Kwanza, katika vitu vinavyomfanya mtu awe na mawazo mabaya ni suu dhanni, dhana mbaya, jambo ambalo limekemewa ndani ya Qur'ani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'dha adh-dhanni ithmu. Mungu anasema, enyi ambao mmeamini, epukeni sana na kudhania dhana mbaya. Hili ni moja katika ni chimbuko tena la msingi la mtu kuwa na mawazo mabaya dhidi ya wengine. Ndio yale tuliosema jana, umepiga simu mara mbili mara tatu hajapokea, na ikitokea kwamba unamdai ndio unamdhania vibaya zaidi. Mengi katika matatizo ndani ya familia baina ya mume na mke yanatokana na dhana mbaya. Tulikuta katika familia zetu mzozo mmoja baina ya mume na mke kwa sababu tu yule mke mara nyingi anamsifu muuza nyama katika bucha fulani mbele ya mumewe, kwamba yule mardadi, mashaallah, yule hapunji, yule nyama yake nzuri. Mume anajiuliza kwa nini amsifu? Na pengine kweli hakuna tatizo, ni kwa sababu alishawahi kununua kwa mwingine, hafanani na huyu. Inawezekana kabisa. Na wengine wamefikia mahala mpaka wanatizama mchezo tu wasanii, akimsifu ni tatizo. Umempenda nini? Kwa hivyo utaona dhana mbaya ndizo zinazotengeneza fikra mbaya kwa mtu, hasa kuwadhania wengine. Mwenyezi Mungu anatufunza namna ya kuepuka vitu kama hivi akisema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, in jaakum fasiqun binaba'in, fasiq akikujieni na habari, habari yoyote ile, fatabayanu, hakikisheni, hakikisheni. Kwa nini? Antusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, kwa sababu mnaweza kuchukua hatua kwa mujibu wa taarifa zile, kisha ikibainika kwamba hazikuwa sahihi, mkajilaumu, mkajuta. Tizama leo mzazi akimwambia mtoto usicheze, usiende katika nyumba ile, watu wabaya sana. Mtoto huwa haulizi kwa nini, anakata mawasiliano, haendi. Au akisikia mzazi anamzungumza mtu mzima mwenzake vibaya, yule mtoto kesho amsalimie vizuri yule bwana. Lakini amehakikisha. Au wewe binti yako amerudi nyumbani anasimulia mabaya ya mume wake, unashikwa na hasira, lakini umezungumza na mume wake. Ndio mara nyingi tunasema kwamba mpira ambao timu moja inacheza inafunga magoli tu, kufunga magoli hata 100 wanaweza kufunga, kwa sababu ni timu moja inacheza. Sasa yale unayoyasimulia sawa, yaache muallaka, yametundikwa, sikiliza upande wa pili. Kwa hivyo tunapochukua taarifa za upande mmoja hutufanya tudhanie upande mwingine vibaya, na tuna visa vingi vya mtu kubadilisha mtazamo baada ya kusikia upande wa pili, kwa sababu yule anapo, ndio tukauliza siku moja hapa, maswali yanaulizwa juu ya mume na mke, anauliza mtu muulizaji, shekhe bwana, bwana kaoa imekuwa, lakini hilo swali limemgusa kwa sababu ni yeye pengine au ni ndugu yake au ni mwanae, anataka hukumu. Husimulia tu upande ambao ni positive apate hukumu, lakini hufunika mengine. Akiipata hukumu anaenda nayo kamili na hutaka hukumu ile ifanye kazi. Tumeuliza hata mashekhe wametuambia hivi, lakini mashekhe uliwapa taarifa nusu ndio wakakupa hukumu hiyo. Mbona unaipeleka hukumu kamili, huipeleki nusu? Na ukidadisi ukasikiliza pande mbili utagundua kwamba pengine hukumu hata si hiyo. Sasa hatuna haja ya kusoma darasa kuhusu suu dhanni, kwa sababu masala yetu hatuzungumzi upande huo wa kiakhlaq, lakini tunachotaka kusema kwamba vipi mtu anaweza kujifunza kuepuka dhana mbaya. Hili tutaliona huko mbeleni, namna ambavyo mtu anaweza kujitrain kuepuka hilo na mengine. Lakini dhana mbaya ndiyo inayochangia kwa kiasi kikubwa mtu kuwa na mawazo duni, mawazo hasi ambayo tumesema baadaye yanampotezea ile confidence au athiqatu binafsi.
Jingine la pili ambalo linakaribiana sana na suala la dhana mbaya ni mtu kuwa na hisia za ziada, hisia kali, hasasia zaida. Mtu yuko sensitive sana, na una watu kama hao tunao katika jamii, kiasi kwamba ikiwa tu nimemuita mtu tunong'onezane, yeye yuko pembeni, anaamini kwamba tunamsema. Haya ni maradhi. Watu wakicheka, yeye anapita, wanamcheka. Maneno yakisemwa, anasemwa yeye. Zile hisia zimevuka mipaka ya kawaida, huyu bwana anaugua maradhi. Anaweza akawa na kitu mfukoni, pengine hata ni 2000 anataka kuitoa. Kila akiwatizama waliokuwepo wote anaona kwamba hawafai kuona ile 2000 inatolewa, si watu wazuri. Anaweza kutafuta kona fulani pale ndo aitoe. Na mara nyingi watu wa sampuli hii wanasema watu si wazuri bwana, binadamu bwana, watu wabaya. Hiyo ni lugha yake kila siku. Angalia sana bwana, huyu ana maradhi na anahitaji kutibiwa. Na mara nyingi maradhi haya kisaikolojia hupelekea mpaka akaugua mwili. Mtu akimtembelea nyumbani amekuja kudadisi maisha yake. Kwa hivyo yeye hisia, kama tunasema asilimia kubwa ya watu, 80% ya mawazo yao ni mawazo hasi duni, huyu anakuwa amevuka hata kile kiwango. Na tutakuja kuona huku mbeleni, tunakwenda kwa mtiririko kwamba ikiwa huyu ni mume, jaribu kufikiria hali ya mke katika ile nyumba. Ikiwa huyu ni mke, jaribu kufikiria hali ya mume ndani ya nyumba. Ikiwa huyu ni baba, jaribu kufikiria hali ya watoto ndani ya nyumba. Ikiwa huyu ni mwenyekiti msikitini au kwenye kampuni au kwenye shirika, jaribu kufikiria hali ya wale wote waliokuwa chini yake. Na hapa ndipo yanapotokea matatizo katika jamii. Kwa hivyo jifunze kuhisi hisia nzuri tu. Na wanasema wenyewe wataalamu kwamba hata mara nyingine ikiwa kweli inawezekana jamaa wale wanakucheka wewe, jijengee tabia ya kuamini kwamba sivyo, kwa sababu baada ya muda mwili wako utakubali yale mazingira na itakuwa sasa wewe hujali. Hatusemi kujali maana yake kupuuza kila kitu, lakini utafiti unaonyesha kwamba watu wanaweza kuishi na afya nzuri ni wale wanaweza kuepuka mambo haya. Afya yake haingii mgogoro. Lakini ikiwa watu utasikia wamekusema au ukahisi wamekusema ukakosa usingizi, lakini wao wanalala. Ndio yale ya mtu kufanya fujo chumbani, mwenzako kalala, kisha akiamka nyie mnalala, mnakoroma, lakini yeye yuko macho, mmemwamsha kwa fujo zenu, yeye anakosa usingizi. Sasa mtu akishakuwa na maradhi haya huwa anateswa sana na mawazo, anafikiria sana, anachambua sana mambo. Hilo tukio moja atalifikiria kwa kipindi kirefu sana. Ndipo tutakapokuja kuona kwamba dhana ya kusamehe, mbali na kuwa inasifiwa ndani ya Uislamu, wao wanaizungumza kisayansi sasa kwamba kusamehe bwana si suala la thawabu. Wao hawako huko, bali wanamtizama mtu asiyesamehe namna gani anapata adhabu ya kinafsi na ya kifikra, na namna ambavyo mtu anayesamehe ana release mizigo, anatua mizigo. Moja katika magazeti Tanzania hapa iliwahi kuandika tena katika peji kama sikosei ya kwanza, kwamba kusamehe kunaondosha na kunasaidia mtu kuepuka na tatizo la kansa. Unapokuwa hutaki kusamehe, kuna kitu umekibeba. Katika lugha ya kisaikolojia wanasema ataka, kuna energy fulani iko ndani inakukera. Hiyo energy Namna ya kurilizi na kuiacha ni pale unaposamehe. Ukisamehe unakuwa umetua ule mzigo. Ukishautua tena uko salama. La kama hujasamehe, akitokea tu hali yako inabadilika. Akisema zuri, wewe kwako mbaya, kisa unamchukia. Watu wote wanasema mashaallah mawaidha, wanasema hamna kitu. Bali unaumia wakisema, kwa sababu wewe unachotaka sasa ni ku raddul fi'l, kulipiza kisasi. Amependa, hamna, anayependeza anafanana namna ile bwana. Lakini wewe una kitu ndani ambacho ni taka inakukera. Sasa namna ya kutua ule mzigo ni kumsamehe, kisha unakuwa mwepesi tena, huwezi kuathirika mwili wako. Asiyetaka thawabu basi atake hata hiyo dunia kukumsamehe tu. Japo sisi tumekuwa encouraged, tumeshawishiwa na Mungu kwa maslahi yetu, kwa sababu pia tutaishi vizuri katika dunia hii na tutapata malipo ya akhera. Kwa hivyo kuwa na hisia kali, watu wakinong'onezana ni wewe tu. Mtu, nasema mifano hai tu, unatoa darasa, jamaa kanyanyuka kaondoka, sema ana udhuru, sasa jamaa hapendi darasa yangu, unaumia wewe. Unazungumza, jamaa anatizama saa, pengine ana ahadi, wewe unasema jamaa nimerefusha nini, jamaa washanchoka. Kwa hivyo kuna vitu kama hivi ndivyo vinavyotawala maisha yetu ya kila siku na vinatudhuru kwa kiasi kikubwa sana, na kuviepuka lazima ujifanyie mazoezi fulani ambayo hatimaye unaweza ukafikia mahala ukashinda. Na tutaona huko mbeleni namna ambavyo inatakiwa uende hatua kwa hatua. Kwa hivyo hili la pili la mtu kuwa na hisia kali, lakini yote ukiyatizama kwa umakini, lile la dhana ni kubwa zaidi. Tizama hili la tatu, kukuza mambo. Jambo dogo mtu analifanya mkubwa sana, na hasa katika mambo ambayo ni negative, sio positive, mambo ambayo ni hasi, sio chanya. Jamaa yule kanidhalilisha sana bwana. Ni kweli kakudhalilisha sana? Ukichunguza si kweli. Kwa hiyo mara nyingine jambo ni dogo kweli, linafaa kwamba lipite tu, lakini bwana yule yuko nalo, haliishi. Pengine watu wote wamesahau, atakuja kulikumbushia baada ya miaka mitatu, kwa sababu lilimkaa. Kweli mke kakujibu, kakosea, lakini si jambo linalohitajia maandamano uliyoyafanya. Watu wengine wanaishi, sisemi kupuuzia hivyo, lakini tizama katika baadhi ya jamii namna ambavyo mume na mke wanaweza kurushiana maneno, alafu kesho ni kama vile ikutokea kitu, na kweli kila mmoja kasamehe, wanacheka, wanazungumza, baba nani vipi, mama nani vipi, mambo yamekwisha. Mwingine kiyama kitasimama na atarejeshwa mke kwao. Mwanamke hawezi kuniambia namna hii. Na mara nyingi tunasema kwamba moja katika mambo muhimu inapaswa Muislamu afahamu kwamba kwa kadiri unavyohitajia msamaha wa Mungu, na wewe jifunze kuwa msamehevu. Huwezi ukatarajia ukarimu wa Mungu wakati wewe huna ukarimu wowote, msamaha wa Mungu wakati wewe usamehe, wala hutaki kusamehe, lakini kila siku Rabbana ighfir lana. Kwa hiyo kwa kadiri ile na wewe tizama, kuna mambo ambayo Mungu kama anavyosema katika Qur'an, lau angewachukulia binadamu kwa yale wanayoyafanya, nani angebaki? Kwamba ukifanya tu ankutia adabu. Haya, nani katika sisi angebaki? Sasa kwa nini wewe akifanya tu mke lazima umtie adabu? Mzee mmoja mtu mzima katika wazee wetu akisema, ukiona mume na mke wamefikia umri wangu huu wanaishi pamoja, ujue wamepitia mambo mengi sana, wamevumiliana sana, wamevuka vikwazo vingi. Lakini tatizo yule anayetizama kwa mbali Ndio anasema jamaa wako katika naim, katika janna, na kinyume na hivyo ni sawa sawa. Kwa hivyo mara nyingi kumtizama mtu huwezi ukajua maisha yake halisi ni yapi, lakini hakuna walioishi umri mrefu bila kuvumiliana, kwa sababu hasira nyingine zinakuaga hazina sababu, mpaka mtu anajiuliza mbona leo nimeamka na hasira? Kwa hiyo ni rahisi kujibu, atajua baadaye kwamba alikosea. Sasa haya mambo yapo, na dawa ni kujenga msingi wa kusamehe, na hasa unapokuwa kwamba na wewe unahitajia kusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kukuza mambo, tatizo dogo usilifanye kubwa sana kwa sababu litakudhuru. Jaribu kulipuuza. Ndio juzi tulisema hapa kwamba umepoteza fedha, zishapotea, lakini kila mara unajiuliza, da, hivi kweli ndo zimepotea? Nimezikusanya muda mrefu mimi, eh? Ningekuwa nazo bwana, ningeshafanya kadha na kadha na kadha. Unapiga mahesabu khayali ya pesa ambazo ulizipoteza, inakuongezea majuto na mawazo. Lakini mtu ambaye ni rahisi kupuuza na kusahau anaishi katika afya zaidi, ni rahisi kufikia katika mafanikio. Twende haraka haraka. Nukta ya nne ambayo ni muhimu sana katika mambo yanayompa mtu fikra na mawazo duni au hasi, na hatimaye hata kama anacho alichokuwa nacho asihisi faraja, ahisi kwamba bado ana safari ndefu. Wanasaikolojia wanasema ni kitu kinachoitwa comparison, almuqarana. Mtaalamu mmoja anasema kwamba aliitwa na mzee mfanyabiashara, mtu mzima, milionea. Alikuwa amepoteza dola milioni kadhaa katika biashara. Katika mazungumzo bwana yule akamuuliza, umepoteza kiasi gani? Akasema, akazitaja zile fedha, amount yake, kiasi chake, akasema ni milioni kadha tu tu. Ile tu kuonyesha kwamba ni kidogo, kwa sababu anazo nyingi. Lakini akalia baada ya hapo kwa sauti kama mtoto, anasema mjomba wangu anazo nyingi, binamu yangu ni mdogo kwangu miaka 5, lakini anazo kiasi fulani, ana capital kiasi fulani. Bwana yule akagundua tatizo sio kukosa zile, tatizo ni kwamba zinanchelewesha safari ya kumfikia mjomba na binamu. Hili ni tatizo kubwa sana. Na mara nyingine mke katika nyumba anaweza kuchangia maradhi haya kwa mume. Wanawake 5 6 wameolewa katika familia moja, kisha fulani katika hao mume wake masha Allah, hao wengine wanaendelea kusukumana. Basi mke itakuwa kila mara, kwa nini usiwe kama fulani bwana, jenge nyumba kama ya fulani bwana. Kila mara kufananisha mafanikio ya mwingine na wewe. Hili humtesa mtu hata kama anacho, kuona kwamba bado ni tatizo kubwa sana, almuqarana. Sasa jiweke katika mazingira ambayo Mtume ametufunza kama tutakavyoona sasa hivi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika moja ya hadithi zake anasema, undhuru ila man huwa asfala minkum wala tandhuru ila man huwa fawqakum. Jiweke kanuni ya kumtizama yule aliyekuwa chini yako, yule aliyekuwa chini yenu, na wala msitizame yule aliyekuwa juu yenu. Hii itakuletea saada, itakuletea happiness. Angalia yule, manake kila unapotizama hali yako sema mimi mgonjwa, lakini da, jamaa yule mgonjwa zaidi, jamaa yule hali yake da, alhamdulillah. Utajua kwamba una afya ukitizama yule aliyekuwa chini yako. Utajua kuwa una uwezo kwa sababu una nyumba ya kulala, umeweza kusomesha watoto. Ukimtizama yule ambaye ana nyumba ya kupanga, mara kachelewa kulipa kodi, kwa hivyo kila mara utaiona kwa namna hiyo, kila mara utaiona ile neema ya Mungu. Ukimtizama wa juu, kila mara utaona kasoro zako tu.
Hutoona mafanikio yako. Una nguo masha Allah, hujawahi kulala njaa. Ukiulizwa hata una suruali ngapi hujui. Chakula nyumbani mnaamua tu kwamba leo chipsi bwana. Sasa hali hiyo pima na wengine, pengine una usafiri na mifano yake. Sasa hiyo ndio principle ya Mtume, kwamba tizama kila mara aliyekuwa chini, usitizame aliyekuwa juu, kwa sababu utaiona neema. Pili, hutoona mapungufu, utaona ukamilifu. Utahisi aliyekuwa nyuma yako bado yuko nyuma, anakuandama wewe. Tatizo la kupima na kulinganisha, tuseme kulinganisha, ni kwamba hutofikia mwisho. Wewe unatamani kuwa tajiri kama tajiri wa pale kijijini kwenu, lakini na yule tajiri wa kijijini na yeye anamuandama jamaa mwingine anayemuona juu, na huyo jamaa anamuandama tajiri wa Kitanzania mkubwa, na yule tajiri wa Kitanzania anasema bado mimi kweli nitaweza kumfikia Bill Gates siku moja? Kwa hivyo hakuna anayefikia mahala akamaliza. Ndio tutakapokuja kujadili siku moja dhana ya uraibu, utaona namna ambavyo mtu hawezi kufikia kikomo. Ukishajua kwamba safari hii haina mwisho, kwa nini unafunga safari? Ndio rafiki yangu mmoja akisema kwa maskhara, alipokuwa akiniona nikisoma wakati fulani, kila mara ni kitabu nasoma, ananiambia bwana, mimi nilipojua kwamba elimu haina mwisho niliamua kwamba siendi. Kwa sababu ni safari, unafunga safari ambayo hutofika mwisho. Taban akisema kimaskhara. Lakini tabia ya mambo haya hayana mwisho, yanaingizwa katika psychology miongoni mwa kitu kinachoitwa addiction. Addiction haina mwisho. Ile dozi utaongeza, baada ya muda dozi ile haikutoshi. Mwisho wa addiction ni kifo, lakini hakuna mwisho wa kile unachokiona. Ni kama sarabi, kila unapoiandama na kuifukuza, ukifika unagundua kwamba iko mbele zaidi. Sasa ukijijengea misingi ya kwamba si kusema nimefika basi siendi mbele, la, jitahidi, lakini isiwe unamuandama mtu, kwa hivyo wewe si kitu mpaka umfikie. Kwa hivyo hili ni moja katika matatizo yanayomfanya mtu yuko katika hali sawa sawa, lakini awe na mawazo duni. Mungu anasema katika Qur'an, wala tamuddanna ainaika ila ma matta'na bihi azwajan minhum zaharatal hayati dunya, wala usikodoe macho yako kuangalia vile tulivyowastarehesha watu katika jamii. Usikodoe macho yako, fulani kapata sana, fulani mashaallah, fulani kadha, fulani bwana kajengewa na mwanae nyumba, kwa hivyo mama na yeye anataka mwanae lazima mjengee. Mungu anasema usikodoe macho kuangalia vile ambavyo tumewafanyia watu kuwa ni starehe katika maisha haya ya duniani. Usijenge kanuni hizo za kukodoa macho kuangalia neema za wengine na kujipima wewe kusema lau ningekuwa mimi, mbona si mimi. Hili kakatazwa Mtume, tumekatazwa na sisi, na hili ni tatizo. Mkitaka kujua ni tatizo kubwa, tizameni harusi zetu. Ndoa ni ndoa, inafungwa kama kawaida kwa watu wote. Tizameni harusi zetu, zimetawaliwa na comparison. Jana tulihudhuria harusi ya fulani, mtu anataka ya kwetu ifane zaidi, ndio lugha inayotumika. Harusi ilifana bwana, yaani malipo ni hayo, kuambiwa ilifana bwana, na unasikia raha kweli. Kisha baada ya harusi, maisha ya mume na mke duni, hali ngumu. Zile milioni 15 mlizochangishana kwa ajili ya harusi zilikuwa zinawafaa sana kustawisha maisha yao kwa kipindi kirefu. Lakini nyie kwa sababu mnataka kufanya mukarana, kulinganisha, na mnataka watu waseme imefana sana, Imependeza sana. Na tukasema mambo haya ukishaweka faraja yako mikononi mwa wengine ni tatizo, kwa sababu kuna watu pia wanawazimu. Anaweza kukuona umependeza akwambia wala hata hujapendeza, lakini nafsi yake anaamini umependeza. Anataka tu kukurushia tu chambo fulani kisha akutie katika himaya yake ili faraja yako iwe mikononi mwake. Wala bibi harusi mwenyewe wala hatakupendeza. Mkisikia vile mnakosa raha. Huishi kujitizama katika kioo, kweli mimi sikupendeza? Sasa kwa kuwa umeiweka faraja mikononi mwao, wanaweza kukuchezea saa yoyote ile. Ile faraja yao yako ikawa inategemea wao kuamua kwamba ufurahi au uchukie. Sasa harusi zetu ziko hivyo nyingi. Nataka nimalize darsa yetu ya leo kwa kisa kinachoingiza nukta kiasi kama mbili katika hizi tulizozitaja. Kwanza inaingiza suala la kumtizama aliyekuwa chini yako zaidi na kutizama suala la kukuza mambo. Katika visa vinavyonukuliwa katika nchi ya India kwamba kuna wakati fulani, na nadhani ilikuwa wakati wa Waingereza wakitawala, Wahindi walikaa wakaamua kwamba hili tatizo la kutokuwa na viatu tuandamane ili serikali hii ya kikoloni itupatie viatu. Kwa hiyo jamaa na miguu peku wakaamua kufanya maandamano yao, wanadai viatu. Maandamano marefu sana, mpaka walifikia mahala wakamkuta jamaa hana miguu. Ndio maandamano yaliishia hapo, kwamba ikiwa sisi tunaandamana tunataka viatu, na huyu jamaa aandamane kwa ajili ya nini? Ha? Kwa hiyo maandamano yalifia pale na kulichukulia swala la kawaida, kwa sababu kuna wenzetu pia hata miguu hawana. Sasa na wewe tizama lile unalolalamikia, wangapi ambao wameishi maisha yao yote hawana? Wewe kesi yako ni kwamba mchicha leo hii hauna nazi, lakini kuna watu maisha yao yote wanakula bila nazi, na ni jambo la kawaida tu. Lakini wewe imekuwa kesi kubwa kwamba itakuwaje bwana, atakula mboga hivi bila nani bwana. Kukuza mambo, lakini kutotizama wale waliokuwa chini. Na hili lina maana kwamba wengi katika watu duniani wenye uwezo mkubwa, binadamu wengine hudhania wanaishi maisha mazuri, lakini kumbe wanaishi maisha ya dhiki katika nafsi zao kuliko yule mtu anaishi kijijini, yeye na mkewe, na wanakwenda kulima, wanarudi na miogo, wanakula kipande cha papa na bada. Wana afya ya kinafsi na ya kimwili kuliko, na wanaishi vizuri. Kwa hivyo siri ya maisha haiko huko, iko katika jambo ambalo tutaliona vile vile, aridha, alqanaa, kuridhika, kukinai, kukubali hali halisi ya kile ambacho unacho. Tukomee hapa kwa kukumbushana tu kwamba tumeanza darasa yetu kwa kusoma vipengele katika dua, na mkisoma dua za kila siku mtaona mengi katika haya tunayoyasoma. Vipengele vya dua ambavyo tutavifafanua zaidi huko mbeleni, kile kinachosema wabika astainu fima yaqtarinu bihi najahu wal injahu, na kwako peke yako ewe Mwenyezi Mungu tunakutegemea katika yale mambo yanayoambatana na kufaulu, kufanikiwa na kufanikisha, kufanya wengine faulu na kufanikiwa. Hii nukta itatupeleka katika darasa ijayo, wiki ijayo insha Allah. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi. Naam, kama kuna swali ndani ya darasa, bismillah.
Nasema kutafuta riziki si ibada,
Naam. Naam.
na watu wanaoshindana kutafuta riziki
Naam.
Dhalika.
Anasema swali ni kwamba je, kutafuta riziki si ibada? Na vipi kwa watu wanaoshindana kutafuta riziki? Taban ni kweli, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Umeona mtu ameweza kuwa maisha yake miaka 10 hajaacha sala ya usiku, unasema na mimi pia nataka niwe kama yeye au niwe bora zaidi ya yeye. Hili ni jambo limehimizwa kwa sababu ni jambo ambalo halina hasadi ndani yake wala halina chuki, bali naweza kusema linakuhakikishia kwamba madhali ameweza na mimi naweza, kwa nini nisiwe kama yeye? Ifahamike kwamba hatujazungumza haya kukataa kitu kinachoitwa role model kigezo, kwa sababu watu wema mitume wametumwa ili kuwa ni kigezo, kujaribu kuwafikia, kuwaandama. Lakini kila mmoja katika sisi anaelewa katika haya tuliyoyazungumza yako katika upande ambao ni negative, sio positive, kwa maana ya mawazo hasi duni. Wewe unachotaka ni kumshinda ili kila unachohisi kwamba kinaonekana kijamii kionekane kwako kushinda yeye. Hilo ndo hasa. Lakini unapotaka kufanya kazi kuliko fulani na ni ibada, unachokitizama zaidi ni kwa sababu unaamini kwamba yarhamukallah, kufanya vile ni kumkaribia Mungu zaidi, na kwa nini yeye ameweza mimi nisiweze? Inawezekana. Hiyo ni taswira nzuri, haina tabu. Lakini inapoingia ndani yake taswira mbaya ya kwamba madhali yule bwana amekubalika au anasemwa vizuri au anatizama ni tajiri mkubwa, mimi nataka nimshinde, ile nafasi yake iwe ni yangu, nionekane kwamba mimi ni tajiri kuliko yeye. Na haya ndio maradhi ya kisa tulichokisema. Anasema binamu yangu bwana ni mdogo kwangu miaka 5, lakini ana kiasi hichi, kwa nini isiwe ni mimi? Ikafahamika baina ya watu kwamba mimi ndio nina kiasi kile. Kwa hivyo utaona tofauti ya viwili hivi ni yale mawazo hasi na mawazo chanya, kwamba huyu yuko katika upande ambao hauna mawazo chanya. Yeye anafikiria vibaya, anafikiria ushindani, anafikiria kutajwa vizuri, anafikiria umashuhuri na vitu mfano hivyo. Lakini ikiwa unamlenga Mwenyezi Mungu, basi inakuwa ni mashindano ambayo yanakubalika katika Uislamu. Mwenzako anafanya kazi zaidi, wewe fanya kazi zaidi ya yeye ili uweze kumridhisha Mwenyezi Mungu zaidi. Wallahu a'lam. Naam bwana, kama kuna swali lolote ndani ya mada inshallah. Naam.
Shekhe, swali langu liko kwenye mtu mmoja, naweza nikapiga mfano ambaye alinipigia akanieleza kwamba kuna mali yake imepotea ambayo ni mzigo alikuwa ameletewa, lakini katika hilo swala la dhana kwamba aliponijia mimi nilimjibu nikamwambia, kwanza umejaribu kufanya utafiti?
Kwa mukhtasar inshallah. Naam.
Akaniambia ni kweli nimefanya utafiti, lakini walioniibia ni walinzi, kwa sababu mzigo nilioelekeza kwa mtu fulani, akaniambia kwamba mzigo huu ameushusha hapo. Mimi nikamwambia kwenye utafiti wako umejiridhisha kwa maana kwamba mzigo kweli umepotea? Akaniambia ni kweli, lakini nikamwambia wewe, kwa sababu unaweka dhana kwamba wao wamechukua mzigo ule, mimi nahisi kwamba unapata dhambi zaidi, kwa sababu bado ni dhana, hujafanya utafiti wa kina.
Naam.
Ananiambia mimi nimejiridhisha kwa sababu wao ndo wameniibia, kwa sababu nilisema mzigo ushushwe sehemu fulani. Basi mimi nikamwambia basi kwa hili lakini nahisi kama mimi kwa wewe kwamba tunapata dhambi.
Naam.
Akaniambia hapana, kwa sababu una uhakika 100%. Baadaye mimi nikamwambia basi mimi nitafanya utafiti ili tuweze kupata ule mzigo. Kwenye utafiti wangu nikaangalia kwamba kwenye mageti yetu yako ya rangi ya kijani mawili, huenda mzigo huu ukawa huko huku kwa jirani, sio kwa pale kwetu. Yule lakini alikataa, akisimama katika misimamo yake, lakini nikamwambia tunapata dhambi kwa sababu tunaweka hisia kama hivyo unavyosema. Nilipokwenda kule nikaweza kujitambulisha kwa jina lake na nini, nikapewa ule mzigo nikaleta. Baadaye mtu yule akaniambia, wewe uliweza kuupata vipi mzigo huu wakati ulikuwa umepotea? Ulichukulia changamoto gani katika hili? Lakini nikamwambia tayari umepata dhambi, sasa yule ukamuombe msamaha kwa sababu tayari umeshamuita mwizi. Inakuwaje hapo kwenye hukumu zake?
Naam. Taban Swali liko wazi na kisa hatuhitaji kusimulia tena. Ni kweli kwamba mara nyingi sana dhana mbaya, na Mungu amesema kwenye aya ya Qur'ani, huwa ni kinyume na hali halisi. Mara nyingi sana huyo bwana amekataa kukiri tu, hakuwa na ushahidi wowote ule, alikuwa akidhania, na ulivyomwambia ni sahihi. Na hata sisi katika maisha yetu ya kila siku, mara nyingi sana unapoteza kitu kisha unadhania mtu mmoja, wawili, pengine mke, pengine mtoto, pengine jamaa, kisha baadaye unakipata. Bahati nzuri tu kwamba hukutamka, kwa hivyo huoni haya mbele yake. Lakini mara nyingi una realize mwenyewe kwamba nilihisi fulani lakini kumbe sie. Kwa hivyo dhana mbaya mara nyingi huwa ni kinyume na hali halisi. Kwa hivyo ni vizuri ujijengee msingi wa kwamba hudhani vibaya, Allahumma ila itokee ushahidi wa wazi kabisa juu ya jambo. Kwa hivyo mimi nadhani katika masimulizi haya hakuna zaidi ya kusema majibu yako yalikuwa sahihi, lakini ni mfano unaotuonyesha kwamba kweli unaweza hata ukaapa Mungu mara nyingine, lakini umetegemea dhana tu. Umetegemea dhana tu. Na hili ni tatizo. Na kwa hakika nasema sisi sote tuna maradhi hayo, tofauti yetu tu ni viwango vya maradhi. Huyu kazidi, huyu ana nafuu kidogo, huyu hivi. Tunatakiwa tujikomboe kutokana na maradhi hayo. Wallahu a'lam.
Naam Sheikh, kwa kuongeza hili, haiwezi kuwa kwamba yeye alikuwa na ile positive thinking ndio maana akanani, ndio hivyo.
Naam. Sawa. Na ndiyo hasa darasa tunayosoma. Kilichosaidia ni kwamba wewe na yeye tofauti yenu kubwa ni huyu alikuwa na negative thinking au thoughts na wewe ulikuwa na positive, kwa maana ya kwamba ulikuwa tangu awali umeweka msingi wa mawazo mazuri juu ya wale mnaofanya nao kazi, na yeye tangu mwanzo ana msingi ule kishauweka, japo katika nafsi yake akitulia mwenyewe anakiri kwamba amekosea. Kwa hivyo ndio inavyotakiwa kwamba uwe na mawazo mazuri katika kuamiliana na binadamu wenzako. Naam. Ndio mabwana, kuna swali jingine lolote ndani ya darsa?
Kwa hiyo alikuwa anastahili Sheikh kwenda kuomba wale radhi.
Of course Kiislamu kawakosea, na hasa ikiwa kawaambia.
Hajawaambia, yeye kazungumza pembeni kwa ile dhana yake. Je, baadaye nikija ningemwambia bwana, mimi nilikuwekea dhana hii lakini nisamehe bwana.
Hadithi ya Mtume tuliwahi kuisoma katika darsa za akhlaqi inasema kwamba katika rehma za Mwenyezi Mungu ni kule kuwa ukifanya ovu moja utalipwa kwa kadri ya idadi yake, manake mara moja utalipwa vibaya, adhabu. Na ukifanya jema moja utalipwa mara 10 zaidi. Na ukifikiria kufanya ovu, Mungu hakuandikii ovu, lakini ukifikiria na ukatamani ukapanga kufanya jema, Mungu anakuandikia jema hata kama hujalifanya. Kisha hadithi nyingine ikasema kwamba mja hatohukumiwa kufanya ovu madhali hajalitamka. Lau ungemdhania tu afu ukanyamaza, hiyo ni story nyingine, lakini umetamka kwa watu, inatakiwa uwaombe radhi. Samahani bwana, mimi niliwadhania vibaya, lakini haikuwa hivyo. Na mtu mstaarabu yoyote yule atalipokea vizuri hilo. Naam. Ndio mabwana, kama hakuna swali jingine tumalize inshallah. Salawat. Salaam wa ali.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟